Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu huu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara pande zote za Tanzania baada ya kuweza kutetea ubingwa wao. Bado kwenye mbio za ubingwa wapo kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara juu kileleni pale, ukiweza kushuhudia wakiwa wanamzidi pointi 2 mpinzani wake Simba Sport Club ambaye pia na yeye ni mwakilishi wa kimataifa. Unafahamu kwamba Simba yupo klabu bingwa barani Afrika, huku kwenye kombe la shirikisho barani Afrika yupo Young Africa, na wote tayari wameshaweza kucheza michezo ya kwanza ambao wameweza kuanzia ugenini, ambapo Simba Sport Club alicheza dhidi ya Horoya ukaweza kushuhudia bao 1-0, huku Yanga akicheza dhidi ya Monastir bao 2-0 akiweza kuangusha alama 3 pale Tunisia. Sasa taarifa sio kuhusiana na Yanga kufungwa, taarifa ni kuhusiana na kile ambacho kilichoweza kuonekana kwenye mtanange huo. Unafahamu kwamba Yanga walivyoweza kucheza kidogo magoli yalikuwa yakiweza kuwapa tabu, magoli ambayo wameweza kufungwa, wengi wakidai kwamba mabeki ni wafupi ndio sababu kubwa. Wachambuzi wengi walikuwa wakiweza kulizungumza hilo, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African ambaye sasa hivi yupo kikosini, yupo zake tu kwenye mishemishe zake huko, sijui anapiga mishe gani, sijui anaendelea na mpira, sijui bado anafanya mazoezi. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Nafahamu kwamba Faisal aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young African. Sasa baada ya jana kuweza kwa Yanga kupokea kichapo cha bao 2-0 kule Tunisia dhidi ya Monastir, unaambiwa kocha Nasreddine Nabi aliweza kunyanyua waya kutoka kule Tunisia mpaka Tanzania kuweza kumpigia mchezaji wake Faisal Mtoto juu ya kuweza kumtaka aweze kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na hiyo sababu kubwa ya kuweza kumuomba arejee kwenye kikosi hicho, inadaiwa kwamba alikuona mapengo ama kuona pengo la mchezaji huyo alivyoonekana wazi wazi ndani ya mchezo huo, kwamba Faisal kuna kitu alikuwa kina miss, yani kinakosekana kwenye mchezo huo, angekuwepo angalau kuna mabadiliko ambayo angeweza kuonekana katika eneo la kati. Kumbuka Faisal Toto alikuwa akicheza katika namba 10 ambayo sasa hivi anacheza bwana Aziz Ki. Sasa unaambiwa hapo jana baada ya mechi kocha Nabi alimpigia simu Fei Toto, wakayajenga kwa zaidi ya dakika 12 ambazo walizoweza kuziongea, huku kocha huyo akiweza kumtaka mchezaji huyo kuweza kufanya taratibu zote za kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku Faisal yeye akiweza kumjibu kwamba hatarejea, yani kwamba anarudi, lakini kurudi kwake ni mpaka aweze kuzungumza na viongozi waweze kukaa chini na kuweza Kuyamaliza yale ambayo walikuwa wakiweza kuyadai ya kimkataba, ya kimaslahi zaidi ambayo Feisal anaweza kuyahitaji. Na ni kweli mpaka Feisal anaweza kugoma ni kwamba mahitaji ambayo alikuwa akiweza kupewa anaonekana kwamba alikuwa yaridhishi kutokana na kiwango chake, mpaka kocha Nabi ameweza kumtaka kuweza kurudi kikosini. Ni dhahiri shairi kwamba Feisal ni msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho, mpaka Nabi kuweza kuliona hilo, basi bila shaka kwamba hapa huenda Feisal akaweza kurudi ama itakuwaje? Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi itakuwaje kutoka FEI TOTO mwenyewe, Young African wenyewe watakuja na taarifa ipi juu ya Feisal. Je, anarudi ama amegomea ama anaelekea zake?